Naomba mmoja asimame hapa. Upande huu. Simama hapo. Sasa huyo anaitwa Imani, sawa sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo imani, kwa sababu ni roho, kwenye macho yako chukulia kama haumuoni huyu, inaweza kubadilika kuwa kitu chochote, ikawa uponyaji, imani ya mafanikio, imani ya kukubalika. Kwa hiyo mimi, huyu wewe unaitwa nani? Elia, sio? Nikisema na Elia, pokea imani ya uponyaji, hii imani inageuka, anakuwa anaitwa uponyaji. Kwa hiyo nikisema pokea uponyaji, uponyaji anaenda. Uponyaji huyo ameenda, ambaye ni imani. Kwa hiyo akifika pale ana mtindo wa kurudi alikotoka. Kwa hiyo unaona huu uponyaji unarudi ulikotoka. Na mimi hapa kwa sababu namjua Yesu ni mtenda miujiza 24 hours. Yaani ukitaja Yesu masaa 24 kuzimu inatikisika. Yaani kuna wachawi huko mitaani wanashtuka shtuka dege dege na nini ukitaja tu Yesu. Na ndio maana ukitoka hapo wanakuchukia ghafla tu. Kwa sababu naijua hii imani, naendelea kusema pokea imani. Halafu kachukue hii imani, kaipeleke ikufanyie chochote. Hii imani ni mkono wangu mimi kama Mungu. Kwa hiyo nikisema pokea imani, Elia anatakiwa inaporudi awe na nguvu ya kuishikilia. Haya, imani anza kurudi. Elia izuie. Na ndio wote mnafanya hivyo. Kwa hiyo ni lazima awe na ile energy, awe na power ya kushikilia imani. Hebu imani rudi tena. Mungu hayuko kisehemu moja kama unavyofikiri. Uwepo wa imani, uwepo wa kila kitu kwake ndio kinaunda kitu kinaitwa Mungu. Kwa hiyo nikitamka tu uponyaji, sehemu ya Mungu ambayo ni imani inaondoka, ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Elia, hebu ishike hiyo imani. Akiishika ile imani, chochote anachoomba kwangu mimi siwezi kumpa kwa sababu hastahili. Lakini imani yake kwa sababu imejishusha ikajilevel, akiomba kupitia imani yake anapokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Are you understand? Kwa